Jana Komasava karuka nalo mtandaoni, sasa hivi Komasava Chris Brown, Diamond Platnumz.
Asante sana.
Labda tupe maua kuhusiana na kitu ambacho kimetokea hapo.
Lile kwanza ni furaha kubwa kwetu, kwa taifa pia, ukiachana na msanii kufanya vizuri, lakini ni jambo kubwa kwa taifa pia kuona Chris Brown anacheza moves kutoka Tanzania, so ni jambo kubwa, lakini pia tuombe, nafikiri tuombe uzima, kwa sababu mengi yanakuja mazuri zaidi ya lile. So ni furaha kubwa tu kwetu kuona Komasava Chris Brown kacheza. Yep.
By the way, Moze, hapo hapo, stories zilikuwa nyingi mtaani pia, unajisikiaje baada ya Chris Brown kucheza style ambayo umecreate wewe?
By the way. Yeah. Mimi najisikia furaha sana. Siku ya jana ilikuwa kama ni siku ambayo nimezaliwa upya, yani kuona Chris Brown anaanza kucheza dance moves ambazo zinatoka Tanzania. Kwa ni kitu ambacho nilifurahi sana na ilibarikiwa siku ilikuwa inaitwa Komasava Day. Yeah. Nilikuwa nimefurahi sana kwa siku ya jana. Yep.
Masha, tia neno kwenye hilo.
Mimi mwenyewe pia kabisa najivunia kuona Moze kwa sababu hata ile pale show yeye ndo alikuwa ameweza kuchezesha ile challenge na ikaenda na imekuwa kimataifa, imekuwa kubwa. Lakini pia na hata hii hapa Komasava alikuwa anaanzisha tu style kama utani utani, mwisho wa siku imekuwa pia kimataifa, kwa sababu Chris Brown kucheza nyimbo ya Diamond ni sio kitu kidogo.
Baby, it's Chris. So Kiss.
Okay, nashindwa. Kwani umenishua hapa? Ungenifundisha nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo hata hivyo kucheza ngoma ya Diamond ni kitu kikubwa zaidi tena sana sana, haijawahi kutokea. Na pia katika hiyo challenge ambaye Moze ameifanya, alafu yeye kucheza na ukiangalia na yeye pia ni dancers wa huko Marekani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana Moze akaitwa famous sasa. Anastahili. Yes.
Masha, unahisi Tanzania au East Africa hatujai kubarikiwa kupata hit song au global song kama ile ambayo mpaka challenge zinakuwa nyingi? Tumeona wachezaji mpira wakubwa kina Pogba, sasa hivi kina Chris Brown.
Kwa hiyo hata hivyo kucheza ngoma ya Diamond ni kitu kikubwa zaidi tena sana sana, haijawahi kutokea. Na pia katika hiyo challenge ambaye Moze ameifanya, alafu yeye kucheza na ukiangalia na yeye pia ni dancers wa huko Marekani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana Moze akaitwa famous sasa. Anastahili. Yes.
Masha, unahisi Tanzania au East Africa hatujai kubarikiwa kupata hit song au global song kama ile ambayo mpaka challenge zinakuwa nyingi? Tumeona wachezaji mpira wakubwa kina Pogba, sasa hivi kina Chris Brown hapo, na hatujui mbeleni kina nani watakuwa.
Na bado wasanii wakubwa wakubwa pia wa nje wengine wanazidi kucheza na wengine pia wanaomba collab ya Komasava. Ya. Kwa tutegemee hivyo, hiyo ni lazima.
Remix inakuja ni?
Yaani tutegemee hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Tunasema tutegemee hivyo kwa sababu ndio kuna nyimbo ambazo nyingi zinafanya vizuri, lakini mara nyingi sana Diamond huwaga anafanya kipekee. Yaani Mwenyezi Mungu ni amembariki. Yaani kwamba tukizungumzia Simba ni Simba kweli, kwa sababu hajawahi kutoa kitu ambacho hakijakuwa hit song. Umeona? Na before hizo siku za nyuma alishatangaza kwamba yeye alikuwa yuko busy na media, kashamalizana na media yake, na ikiwa kama yeye ni mkurugenzi wa Wasafi, ina maana kashamaliza huko, acha atoe hit. Kwa hiyo yani kwa mimi hapa sitashangaa, kwa Moze hatushangaa, ila nyinyi watu ambao wanaangalia na wanafuatilia, wanamfuatilia Diamond na mimi namfuatilia akiwa kama bosi wangu, kaka yangu. Yaani waangalie tu, sio Komasava, yani kuna ngoma nyingine ambazo zinakuja kali zaidi pia na ni hit song.
Wakati huku Meek Mill anasema hamtambui msanii kwenye DM kule, na huku Chris Brown yeye ndo amechapa challenge ya Komasava hapo. Kwa namna tufananisha au tusifananishe haya mambo?
Tuyache tu.
Ah, jamani. Huyo jamani nimefurahi kuona. Alafu hiyo unajua mimi sijaiona, lakini naona Roja amekuja mbele nimeiona. Nimemuona. Hiyo hiyo nani?
Eh?
Likinini?
Shari,
Meek Mill.
Hiyo sikuona.
kama kaa.
Ya Meek Mill? Kabisa.
Mimi sijaiona hiyo.
Mbona DM ina trend sana?
Ah, mimi naona tu Komasava, maana hakuna msanii ambaye hajapost kiukweli kabisa. Ndio naona hivyo. Yeah.
Sawa.
Kuna maswali mengine jamani, ndugu waandishi wa habari, ama tumemaliza? Bado sasa yale mastori bado.
Yeah, thank you.
Moze, hongera sana.
Asante sana mzee.
Okay. Upo kwenye huba, sio?
Navi Company.
Eh?
Nipo Navi Company.
Yaani nachozungumzia kuhusiana na upo kwenye huba zito na dada yetu Masha, si ndio?
No, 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 tupo Navi Company today.
Ni Roja, inabidi ujichange, ujitahidi upate gari. Mchaga akapata crown, shauri yako.
Yeah, sure.
Hongera zako. Nilimpongeza mdogo wangu. Umetoka mbali.
Sawa. Swali langu, huu mkataba ni wa Masha na Moze, kila mtu wa kwake. Yaani tutegemee kuona kwamba Moze ni balozi kivyake pamoja na Masha ni balozi kivyake, ama hii ni kama familia, Moze na Masha wameingia mkataba wa pamoja?
Ni Moze na Masha ameingia mkataba pamoja. Yeah.
Hapa hakuna mtu alomsindikiza mwenzake.
Oh, Jesus.
Okay. Wote mmeingia mkataba kwa pamoja.
Yeah.
Si mwili mmoja.
Kwa hiyo sasa hivi kampuni yoyote ikiwahitaji inabidi muhitaji Moze na Masha, si ndio?
Yeah.
Okay. Sawa. Na utaratibu wenu kufanya kazi labda pengine ukoje? Kuna utaratibu ambao umewekwa ambao official mtu akimtaka Masha lazima awepo Mose Iyobo.
Amna hapo ni kuna makubaliano tu. Unapomtafuta Masha, unapomtafuta Moze, kuna makubaliano kwamba unaweza ukapata wote wawili au ukapata mmoja, inalingana na kazi yako inatakaje.
Okay.
Yeah.
Sawa. You guys nasi mnaishi pamoja, sio?
Unasikia kumbe?
Hauna uhakika.
Okay.
Stories za mtaani kwamba mimi mko pamoja mpaka mnakubaliana na makampuni yafanye kazi pamoja na nyie. Like ni watu ambao pia mko close sana, mara nyingi mnakuwa pamoja, mnaishi pamoja.
Yeah, muda mwingi tupo pamoja. Tupo pamoja kwa sababu tunatakiwa kufanya kazi za pamoja. Kwa hiyo inatakiwa tuwe pamoja muda mwingi ili mradi ukituhitaji unatupata kwa haraka zaidi.
Moze, ukiambiwa umuelezee Masha ni mwanamke namna gani, unaweza kumuelezea kwenye lugha gani?
Okay, ni mwanamke mfupi mwenye manyonyo, anaongea sana. Yeah.
Hatujasikia, utarudia tena Moze.
Jamani, Salehe. Seba. Seba bwana, mbona magabgabu?
Eh?
Hatujasikia.
Ah, okay.
Safi sana.
Ni mwanamke mfupi mwenye manyonyo, anaongea sana lakini kiachana na yote ni mchapakazi sana, yani superwoman. Sasa.
Sitaki.
Ah, cool.
Harusi?
Eh?
Harusi?
Hatujasema chochote kuhusu mimi na yeye ni nani na nani, kwa harusi tuiache kidogo. Afu hayo mengine tutayaonesha tu kwenye page zetu ya.
Ipo siku mtafuatilia kwenye page yetu kila kitu kinachoendelea kwenye page ya Moze na page yangu.
Yeah.
Yeah.
Tunashukuru jamani, nadhani maswali yameisha, si ndio? Ama kuna mtu mwingine ana swali? Kuna zoezi labda la kusaini kama mkataba hivi?
Au unataka usaini?
Nyinyi.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.